Yanga kuweza kukubali kuchabangwa bao 2-1. Niko na mchambuzi wa boli hapa, mchambuzi wa mali Lunyamadi Zumyuka, a boy from Njombe. Yeye tunaenda kusikiliza kile ambacho aliking'amua kwenye mchezo wa jana. Yeye aliona nini Lunyamadi Zumyuka? Kwanza uko vizuri?
Actually, niko vizuri sana.
Uko bomba.
Bomba.
Bana Lunyamadi Zumyuka, tumeshuhudia bana baada ya siku nyingi sana kutoka kumwona Azam akifanya vizuri mbele ya Young Africans. Jana waliweza kufanya hivyo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Unadhani Azam wapi ambapo walikuwa vizuri katika mchezo jana na kusababisha wao kuondoka na alama tatu za mchezo huu?
Actually, pongezi kwa Azam ambapo waliweza kuwa bora zaidi ni kutumia zile nafasi ambazo walikuwa wamezipata, kwa sababu ukiangalia tangu mwanzo wa mchezo ambapo walikuwa wameanza, kila timu ilikuwa inaonyesha ukubwa wake na kutengeneza nafasi. Yanga wao mwanzoni kabisa ndani ya dakika 10 waliweza kutengeneza nafasi zaidi ya tatu kupitia kwa mshambuliaji Clement Mzize, lakini katika hizo nafasi aliweza kupata nafasi moja ambayo hiyo ndio ilikuwa bao katika kipindi cha kwanza. Kwa maana hiyo, kama Mzize angeweza kutumia nafasi zile ambazo alikuwa amezipata awali, huenda habari ingeweza kuwa ni habari nyingine, lakini mwisho wa siku ni kwamba Azam nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza hizo hizo ndizo ambazo walizitumia zikawa faida kwao upande wao, jambo ambalo liliweza kuwafanya wakaondoka na pointi tatu muhimu kwenye mchezo wa ligi mzunguko wa pili.
Bana Lunyamadi Zumyuka, jana pia tukamwona Faisal akiwasha moto wa sheli sana. Ameweka bao lake la 13 akifanana ama akilandana na Stephane Aziz Ki. Wote wako kwenye msimamo wa wafungaji bora pale juu wakiwa na goli 13 kwa kila mmoja. Tutegemee labda kumuona Faisal ama Fei Abdallah Toto kumuona akiibuka kuwa ndo mfungaji bora mwisho wa msimu, na unakizungumziaje kiwango chake toka alipohamia Azam, lakini pia kwenye mchezo wa jana?
Faisal actually ndani ya Azam wamekuwa akifanya vizuri, hasa kutokana ni mchezaji ambaye ni muhimu au ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kuanza namba kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Yusufu Dabo. Unaona katika mechi ambazo anazicheza anafunga mabao muhimu ambayo anaipa pointi Azam FC. Kumbuka kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union uliochezwa Mkwakwani, bao lake pekee dakika 45 liliweza kuipa pointi tatu Azam FC. Na kwenye mchezo wa mzunguko wa pili pia uliochezwa uwanja wa Azam Complex, bao lake la dakika zile za jioni liliweza kuipa pointi moja Azam kwenye sare ya kufungana 1-1. Na kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao ulikuwa ni Mzizima Dabi, unaona kwamba kwa asilimia kubwa hata bao la kwanza upatikanaji wake ni yeye ambaye alianzisha mwendo wa ile pasi ambayo wengi walikuwa wanaamini huenda ingepotea, lakini mwisho kwenye kupambana mabeki wa Yanga kuiokoa cross ambayo ilipigwa na mchezaji wa Azam kwenda ndani ya boksi iliweza kufanya Sila akaweza kukutana na mpira ndani ya 18. Bao la pili ambalo liliamua ushindi ni yeye pia alianzisha pasi ile ya mwendo wake, alianzisha pasi upande wa pembeni kisha akaenda mbele, alimpa pasi Lusajo akaenda mbele pia akakutana na mpira ambao uliweza kupigwa ndani, na pasi ya Sopu aliweza kuitumia vizuri, alikuwa kwenye eneo zuri, akaweza kufanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anajua wapi anatakiwa awepo na nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kufikisha mabao 13 kuwa sawa na Aziz Ki, kuna jambo la msingi hapo kuangalia ni nani ambaye anaweza kuwa mfungaji bora. Unaona kwamba Azam wao wamecheza jumla ya mechi 21, alafu Yanga wamecheza jumla ya mechi 20. Kwa maana hiyo, Faisal kama atakuwa anahitaji kuwa na tuzo ya ufungaji bora kwenye mechi hizi ambazo zimebaki, anapaswa kuendelea kufunga. Kama ataweza kusimama, ujue kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wao wana mwendelezo mzuri. Unaona kwenye mchezo dhidi ya Azam aliweza kutoa pasi ya bao, kwa hiyo anazidi kuongeza idadi ya namba, mabao 13 ambayo anayo, pasi zake 7 pia ambazo anazo Aziz Ki, ni miongoni mwa wachezaji ambao wao hawahitaji beto kubwa sana, ila wao wanafanya kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tuzo ya mfungaji bora bado ipo kwenye miguu ya wachezaji hao wawili, ikiwa kila mmoja atazitumia nafasi ambazo anazipata.
Bwana, jana pia Yanga alikuwa anamkosa Khalid Aucho kwenye eneo lao la katikati, lakini tumeona mapema kwelikweli Pacome Zouzoua naye akaweza kupata injury kuweza kuendelea na mchezo. Inawezekana ndizo sababu ambazo kwa namna moja ama nyingine zikapelekea Young Africans kuondoka na matokeo ya namna ile?
Actually kila mchezaji ana umuhimu wake na kila mchezaji anakuwa na majukumu ambayo anapewa. Sasa Khalid Aucho kutokuwepo, ambapo tukaona kwamba akaanza Mudathir Yahya. Kuumia kwa Pacome ilikuwa ni mabadiliko ya lazima, hasa kipindi cha kwanza. Unaona mchezaji anapofanyiwa mabadiliko ya lazima, plan game inakuwa inabadilika. Sasa Azam wao walikuwa fiti muda wote, na walichokuwa wanakifanya ni kwamba kila mchezaji alikuwa na mchezaji anafuata mpira. Unaona Msindo alikuwa miongoni mwa watu bora kwenye ukabaji. Unaona Yahaya Zaidi alikuwa ni wanasema bora zaidi. Kwa hiyo Azam walikuwa unasema ilikuwa ni siku nzuri kwa wachezaji kwa kufanya vitu vizuri ambavyo vinaleta matokeo. Kwa hiyo mechi ilikuwa upande wa Azam na wao wakaamua kuitumia vizuri. Kukosekana kwa wachezaji hao muhimu imeweza kuwa ni sababu pia kwa Yanga kuweza kushindwa kuwa kwenye ule ubora ambao walikuwa wanautarajia. Ukiangalia muunganiko ambao huwa unakuwa upo kati ya Azizi na Pacome huwa unawavuruga mara nyingi wapinzani, kwa sababu hautajua umkabe nani na nani ambaye atakuwa na hatari. Akiwa na mpira Azizi, akiwa na mpira Pacome, hawa ni wachezaji ambao ni hatari na wanafanya maamuzi haraka zaidi. Lakini sasa kumuondoa mmoja, manake ile hatari inapungua. Kwa Azam unaona wao walimkosa Prince Dube, kwa hiyo wakawa wana kitu kinachoitwa false nine ambao ndio iliyokuwa inatumika kwenye mchezo huo kwa kumfanya mwamba Faisal aweze kuwa mshambuliaji ambaye anakuwa anaenda sana mbele kwenye mchezo huo. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo huwa zinakuwa zinaamua nani achukue pointi tatu.
Bana sawa, lakini tunajua Pacome ameumia na Khalid Aucho bado tunajua atarudi vipi uwanjani. Labda kukosekana kwa wachezaji hao kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns inawezekana ikaleta athari kubwa kwa upande wa Young Africans kwenda kuwakabili Masandawana.
Actually wachezaji wenye uhakika wa namba kikosi cha kwanza, kukosekana kwao huwa inakuwa inaweza kusema kwamba kuna ugumu kidogo ambao unaweza kuwepo, lakini Yanga kuna wachezaji wengi. Kwa mfano utaona kwamba kuna wakati Lomalisa alipata maumivu, aliumia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Nafasi yake baadaye akaja akachukua Nickson Kibabage ambaye aliweza kuonesha uwezo kwenye mechi nyingine za kimataifa. Lakini bado unasema kwamba package ile ikiwa imekamilika, ukishampata Pacome, ukiwa na Aucho, yani kocha hawezi ukawa na ile pressure, hawezi kuwa na maumivu makubwa kufikiria ni nani ambaye anaweza akaanza kwenye mchezo unaofuata. Unakumbuka kwamba Pacome ana mabao matatu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Yeye ndo alianzisha mwendo dhidi ya Al Ahly kufunga timu kubwa Afrika ambayo kwenye mechi sita ambayo imecheza imefungwa bao moja, yeye limefungwa na Pacome. Unaona kwamba ni mtu ambaye ana profile kubwa kwenye mashindano ya kimataifa na ana mchango mkubwa. Akiona kwamba sasa hapa imeshindikana kwa washambuliaji kufunga, yeye anakwenda mwenyewe. Aucho anatembeza ile mikato ya kimya kimya, lakini kwenye kimataifa amekuwa hachezi zile faulo mbaya au ngumu sana, anacheza zile za akili, jambo ambalo limeweza kumfanya akawa amepunguza sana kadi za njano kwenye mechi za kimataifa tofauti na anapocheza kwenye ligi kuu bara. Kwa hiyo unaona kutokuwepo kwa hawa wachezaji, kama hawatakuwa fiti, kuna kitu ambacho kita miss, lakini haina maana kwamba Yanga itashindwa kufanya vizuri ikiwa itakuwa ina maandalizi mazuri.
Bana, hii ni Spotika, si ndio? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo na uchambuzi tondoti kama huu, si ndio bwana?